Habari, mtihani wa kidato cha nne uliofanyika mwezi Novemba mwaka 2024, matokeo yake sasa yako tayari kwa ajili ya kutangazwa na hatua nyingine kuweza kuendelea. Kuhusu usajili na mahudhurio, jumla ya watahiniwa 557,796 walisajiliwa kufanya mtihani huu katika jumla ya vituo 6536, wakiwemo watahiniwa wa shule 529,329 na katika vituo vya shule 5574 na watahiniwa kujitegemea 28,467 katika vituo 962. Kwa watahiniwa wa shule, wasichana waliosajiliwa ni 278,771 sawa na asilimia 53, na wavulana ni 250,558 sawa na asilimia 47. Mahudhurio katika mtihani huu yalikuwa asilimia 98 sawa na wanafunzi 517,460. Aidha, wapo wanafunzi 11,869 sawa na asilimia 2 hawakufanya mtihani wa kidato cha nne pamoja na kuwa walisajiliwa. Kuhusu matokeo, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu wa jumla umepanda kwa asilimia 3 na hivyo kufikia asilimia 92.37, ambapo watahiniwa 477,262 kati ya watahiniwa 516,695 wenye matokeo wamefaulu kwa kupata madaraja ya kwanza, pili, tatu na nne. Mwaka 2023 watahiniwa waliofaulu walikuwa 471,427 sawa na asilimia 89.36. Sasa kuhusu ubora wa ufaulu, waliopata division 1 mpaka 3 nao wameongezeka na kufikia 221,953 sawa na asilimia 43, ambapo division 1 wako 45,838, division 2 75,863 na division 3 100,252. Kwa mwaka 2024 takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya watahiniwa waliopata division 1, 2 na 3 imeongezeka wakati waliopata division 4 na 0 imepungua. Mwaka 2023 watahiniwa waliopata ufaulu wa madaraja ya kwanza mpaka tatu walikuwa 197,426 sawa na asilimia 37.4. Hivyo ubora wa ufaulu kwa mwaka 2024 umeongezeka kwa asilimia 5.6 ikilinganishwa na mwaka 2023. Kwa ufaulu wa jumla umepanda kwa asilimia 3 na ubora wa ufaulu umepanda kwa asilimia 5.6. Kuhusu ufaulu kwa jinsi, kati ya watahiniwa 477,262 waliofaulu, wasichana ni 249,078 sawa na asilimia 52, na wavulana ni 228,184 sawa na asilimia 48. Aidha, kwa kuangalia ubora wa ufaulu kwa jinsi, ambapo tunazingatia ufaulu kwa division 1 mpaka 3, wavulana ni 119,869 sawa na asilimia 54 na wasichana ni 102,084 sawa na asilimia 46. Hivyo wasichana wamefaulu wengi zaidi wakati wavulana wamefaulu vizuri zaidi. Kuhusu ufaulu kishule, takwimu zinaonyesha kuwa kati ya shule zote 5563 zenye matokeo, shule 5552 sawa na asilimia 99.8 zimepata wastani wa daraja la A mpaka D, ikiwa ni ongezeko la shule 218 ikilinganishwa na mwaka 2023. Aidha, kuhusu ubora wa ufaulu kishule kwa mwaka 24 kumekuwa na ongezeko la asilimia 7.45 kwa shule zilizopata wastani wa daraja A mpaka C, ambapo jumla yake imefikia shule 2494 sawa na asilimia 44.83. Mwaka 2023 shule zilizopata madaraja ya A mpaka C zilikuwa 1997 sawa na asilimia 37.38. Kuhusu ufaulu kimasomo, kwa masomo ya sayansi jamii yanayojumuisha somo la civics, history na geography, ufaulu wa jumla wa masomo haya umeendelea kupanda kwa mwaka 24, ambapo history imepanda kwa asilimia 10.16 na kufikia asilimia 73.36, geography imepanda kwa asilimia 7.59 na kufikia asilimia 71.91 na civics imepanda kwa asilimia 2.51 na kufikia asilimia 70.34. Kwa masomo ya lugha, Takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu wa somo la Kiswahili ni asilimia 97.43. Kwa somo la English Language ufaulu wake umepanda kwa asilimia 7 na kufikia asilimia 76.09. Pamoja na ufaulu wa jumla kupanda kwa somo la English Language, ubora wa ufaulu nao umeimarika ambapo jumla ya watahiniwa 212,870 wamepata madaraja ya A mpaka C kwa mwaka 2024 ikilinganishwa na 145,079 kwa mwaka 2023. Ufaulu wa masomo mengine ya lugha ikiwemo French language na Chinese language uko juu ya wastani ambapo French language ufaulu ni asilimia 75.93 na Chinese language ni asilimia 79.17. Somo la Arabic language ufaulu umeendelea kuwa chini ya wastani pamoja na kuwa takwimu zinaonyesha kuwa somo hili limeimarika kwa asilimia 7 na kufikia asilimia 33.86 kwa mwaka 2024. Kwa upande wa masomo ya science, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu umepanda kwa masomo yote isipokuwa somo la Basic Mathematics. Somo la Chemistry ndiyo somo lililofanya vizuri zaidi katika science kwa kufikia asilimia 96.36. Aidha, ufaulu wa somo la Physics ni asilimia 73.98. Kwa upande wa somo la Biology ufaulu wake ni asilimia 74.15. Somo hili la Biology limekuwa likiimarika kila mwaka, kwani ufaulu wa Biology kwa mwaka 22 ulikuwa asilimia 67.84, mwaka 23 asilimia 70.1 na mwaka huu asilimia 74.15. Kwa ufaulu wa masomo mengine ya science yenye watahiniwa wachache yanayohusisha engineering science, ufaulu ni asilimia 92.82, agriculture 94.98, information and computer studies asilimia 93.48, additional mathematics asilimia 94.59 na food and human nutrition ni asilimia 100. Ufaulu wa somo la basic mathematics. Ufaulu katika somo hili umeendelea kuwa chini ya wastani kwa mwaka 2024 ambapo ufaulu ni asilimia 25.33. Ukiangalia takwimu za miaka 10 iliyopita, mwaka 2015 ufaulu wa basic mathematics ulikuwa asilimia 16.76 na limeendelea kuimarika taratibu mpaka kufikia asilimia 25.42 mwaka 2023. Kwa somo hili bado ufaulu wake uko chini ya wastani na hivyo juhudi za ziada zinatakiwa kuendelea kuwekezwa. Ufaulu kwa masomo ya biashara, yani masomo ya commerce na bookkeeping umepanda ambapo ufaulu wa somo la commerce ni asilimia 88.17 na somo la bookkeeping ni asilimia 88.27. Ufaulu kwa masomo ya utamaduni, sanaa na michezo yanayojumuisha masomo ya theater arts, music, physical education na fine art nao ni mzuri kwa kufikia asilimia kati ya 89.05 mpaka 97.88. Kwa masomo 12 ya ufundi ufaulu nao ni mzuri na upo kati ya asilimia 86.3 hadi asilimia 99.41. Kwa upande wa masomo ya dini, somo la Bible Knowledge na Islamic Knowledge yameendelea kufanya vizuri na ufaulu wao uko juu ya wastani. Hata hivyo, masomo haya bado yana watahiniwa wachache. Baraza limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 459 ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mtihani wa kidato cha nne kwa masomo yote au idadi kubwa ya masomo. Watahiniwa husika wamepewa fursa ya kufanya mtihani mwaka 2025 kwa mujibu wa kifungu cha 32 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za mitihani. Matokeo yaliyofutwa. Baraza limefuta matokeo yote ya wanafunzi 67 waliofanya udanganyifu na wanafunzi watano walioandika matusi kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha pili I na J cha sheria Baraza la Mitihani sura namba 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha pili B cha kanuni za mitihani za mwaka 2016. Kituo kilichofungiwa kuwa kituo cha mtihani. Baraza limekifungia kituo kimoja cha mtihani baada ya kuthibitika kupanga udanganyifu na kujaribu kuhujumu mtihani wa kidato cha nne kwa mujibu wa kifungu cha 48 cha kanuni za mitihani za mwaka 2016 mpaka hapo baraza litakapojiridhisha pasi na shaka kuwa kituo hicho ni salama kwa uendeshaji wa mitihani ya kitaifa. Kituo hicho ni P6384 BSL Open School ambacho ni kituo cha watahiniwa kujitegemea kilichoko mkoani Shinyanga.
Wahusika waliojaribu kuingilia shughuli za mitihani wamefunguliwa kesi ya jinai na shauri lao kwa sasa liko mahakamani. Niendelee kutoa wito kwa wadau wakiwemo wamiliki, wakuu wa shule, walimu, wasimamizi na wanafunzi na wadau wote kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo wakati wote wa uendeshaji wa mitihani ya kitaifa ili malengo tuliyojiwekea kama nchi ya kuwa na elimu bora ya karne ya 21 tuweze kuyafikia. Ndugu waandishi wa habari, baraza linapenda kuchukua fursa hii kuzipongeza kamati za mitihani za mikoa na halmashauri, wakuu wa shule, watumishi wa baraza, wasimamizi, wasaishaji, wazazi, wanafunzi na wadau wote kwa kazi kubwa na nzuri waliofanya wakati wote wa uendeshaji wa mtihani huu. Baraza linawapongeza wadau wote kwa kuwa na utulivu na kuzingatia taratibu za mitihani zilizowekwa. Matokeo ya mtihani huu wa kidato cha nne yanapatikana katika tovuti ya baraza www.necta.go.tz kuanzia sasa. Asanteni sana.